Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amesema kuwa jeshi hilo litajenga baadhi ya vituo vidogo vya polisi katika eneo lote la mradi wa reli ya kisasa ya SGR ili kuongeza ulinzi kutokana na ukubwa wa mradi huo ambao unatumia fedha za Watanzania walipa kodi. IGP Sirro amewaonya baadhi ya watu wenye nia ya kutaka kufanya hujuma kwenye mradi huo, ikiwemo baadhi ya watu wanaojihusisha na wizi wa vitu mbalimbali kutoka kwenye mradi huo, ikiwemo mafuta ya kuendeshea mitambo na kadhalika. IGP Sirro ameyasema hayo mara baada ya kufanya ziara kutembelea ujenzi wa mradi huo kuanzia Dar es Salaam hadi Kilosa mkoani Morogoro, ikiwa na lengo la kuangalia changamoto zinazomkabili mkandarasi hasa masuala ya kiulinzi.
Kwanza ni aibu. Kwanza unamuibia nani? Lazima ujue mradi ni wa kwako, au sio? Fedha ni ya kwetu sisi wa Tanzania. Sasa unapoiba mafuta unamuibia nani? Kwani hawa ndugu zetu wamekuja na mafuta? Kwanza ni ushamba fulani hivi. Lakini niseme unapoingia kwenye swala la kujiibia mwenyewe, alafu nataka polisi akukamate, ni aibu. Lakini niseme tu kwamba kama umeamua kujiibia mwenyewe na unataka mradi usiende usiishe kama tunavyotarajia, then sisi tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria. Na mlishaona nishaleta operation, ni mtuma mkuu wa operation akaja akazungumza na wananchi, lakini yale mambo madogo madogo ya wizi mdogo mdogo ni mambo yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini wale ambao wana tabia ya kutaka kupambana na serikali, wale ambao hataki kubadilika, ni lazima tuhakikishe anabadilika, na kumbadilika ni kumkamata na kumpeleka kwenye vyombo vya sheria ili ahukumiwe, aache watoto wake. Lakini kwa nini twende huko kote? Hivi kweli unaweza kumuiba ng'ombe wa kwako na muiba unafanyaje sasa?
IGP Sirro amesema kuwa huu ni mradi mkubwa wa kitaifa, ni lazima kuulinda Watanzania wote. Ndiyo maana ameamua kutembelea sehemu zote ambazo mradi huo unapita, hasa katika maeneo yenye mapori.
Mimi kikubwa kwanza nimshukuru Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais kusimamia hili, kwa sababu duniani hapa leo tupo, kesho hatupo, sio? Kwa hiyo ni mradi mkubwa, ni mradi ambao utatupa heshima kwa nchi yetu, ni mradi ambao utaleta maendeleo kwa Tanzania. Sasa ni mradi ambao ni lazima tuhakikishe kwamba wote tunamsupport Mheshimiwa Rais, na kama nilivyosema awali kwamba swala la usalama ni la msingi sana, na nikataka kupita kwenye vichaka hivyo kuona vichaka hivi vina mambo ambayo natakiwa na mimi nije nifanye mambo, lakini naona vichaka ambavyo vinapitika vizuri, au si havina shida. Na wale ndugu zangu ambao wanapenda kuingia kwenye vichaka wakifikiri ni mahali pa kujificha, wakiniita mimi nitakuja, tutashughulikia tu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa amesema kuwa ujio wa mkuu huyo wa jeshi la polisi una maana kubwa katika shirika, lakini pia inawaongezea nguvu katika kutekeleza kazi hiyo.
Kama afande IGP alivyosema kwamba huu ni mradi wa kitaifa na kuna interest kubwa ya kitaifa kuona kwamba mradi unamalizika kwa muda, lakini vile vile wafanyakazi wanaofanya kazi katika maeneo haya wanajifeel free, yani wanakuwa na wanajifeel safe, wanakuwa wanajiona kuna usalama wa kufanya kazi. Kwa hiyo tunafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo sisi ujio wa IGP kwa kweli ni faraja kubwa sana.
Mtazamaji, ziara hii ya IGP Sirro ni ziara ya nne kwa viongozi wakuu hapa nchini, akiwemo makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini CDF Venance Mabeyo, na sasa ni zamu ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro. Ni wazi huu ni mradi mkubwa kwa taifa letu, tuungane wa Tanzania kuulinda. Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo unashuhudia ni msafara wa IGP mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro akiwa amepata maelezo mafupi kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kwenye kambi hii ya Ngerengere hapa mkoani Morogoro. Mimi ni Beni Mwanantala, Morogoro.